Kwa hiyo kuna namna fulani tu hivi, lakini rekodi inayozungumzwa hapo ni kwamba je, Simba anaweza akaenda hatua inayofuata mbele ya kigogo wa Afrika National Ahly?
Ndio,
Yaani kwamba leo rekodi inatafutwa leo.
ndio,
Na rekodi inatafutwa leo kwa sababu gani? Wanaangalia Simba anaweza akashinda kwa aggregate leo ya magoli mangapi? Anaweza akapata magoli mangapi? Kwa sababu ukiwa na magoli mengi, ukiwa na mtaji, safari yako inaweza ikawa nzuri ukiwa na mtaji mkubwa.
ndio,
Kwa rekodi inatafutwa.
naam,
Na mimi nilivyoona tu kwanza Simba amepangwa na Ahly, kasema yes, hiki ndicho ambacho kinatafutwa. Unajua mara zote walikuwa wanakutana kwenye hatua group stage, hatua makundi. Na huko walikuwa wala hawajali kwa sababu Simba alikuwa anaweza kwenda robo, Ahly alikuwa anaenda robo, alafu ana turnover anaenda zake hadi finali, si ndio?
ndio.
Sababu kuna kipindi pia mnyama alishakaa kwenye kundi pale, aliongoza mbele ya Ahly kwa pointi 13 na AS Vita, unakumbuka?
Mbele ya Ahly.
Pointi 13 juu pale. Kwa hiyo sasa inatafutwa rekodi leo. Na rekodi inapatwaje? Rekodi inapatwa kutokana na kocha akija na mbinu zake, lakini pia na wachezaji kile ambacho amekiimplement kwenye mazoezi yao. Kile alichokizalisha kwenye mazoezi, je, end product yake leo itaenda kuonekana? Je, kocha huyu mkubwa ambaye ana win titles mbele ya Ahly, ashachukua Super Cup akiwa na Berkane, akiwa na Usmaja, anaweza leo kwenda kuwatoa jasho Ahly? Hicho ndicho ambacho leo kinazungumzwa. Lakini jana nilimuona kwenye mazoezi pale, alimuita Chama, wakafanya kikao kizito.
Ndio.
Unajua Chama hakwepo?
Chama alikuwa national team, alikuwa na kiwasha
Alikuwa na kiwasha huko na alikuwa kapteni huko bwana.
kwa kapteni na kafunga magoli matatu, asisti ndani.
Matatu kila mechi alikuwa anafunga. Mtu ana hatari sana. Amewaka kweli kweli, amechachuka. Mwamba Lusaka amechachuka kweli kweli. Jana ameitwa wanachama wakawa wanayajenga. Nafikiri ya Chama alikuwa anapewa maelekezo.
Aha.
Chama, wewe ni mchezaji bora namba ngapi? Namba 9, si ndio?
Sasa hivi ameshashuka pale, yuko kwenye namba 7 8, ametai na Mbwana Samatta.
Ushafanya vitu vikubwa hapo.
Kwa hiyo leo anaweza akamshusha Mbwana, yeye akaendelea kwenda juu.
Ala.
Yes.
Sasa alikuwa anapewa maelekezo. Wewe bwana ndio driver, yani wewe ndio controller wa hii timu. Wewe ndio unatakiwa uibebe hii timu mabegani mwako na unaweza, kwa sababu wewe uliweza dhidi ya Wydad. Wewe ndio uliomdondosha Wydad. Sababu magoli yako yote yalitoka ukampa Onana, si ndio?
Na yes. Na speaking of Chama, ana record nzuri na Ahly ambayo watu hawaijui pia.
Ndio.
Inawezekana wapo wanaoifahamu, lakini wapo ambao hawaijui. Chama alipeleka Zesco United nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika 2016, mwaka ama msimu ambao Mamelodi Sundowns walikuwa mabingwa, na Mamelodi alimfunga Zesco kwenye hatua ya nusu fainali, ndo anaenda kucheza fainali dhidi ya Zamalek, sio?
Ndio.
Katika group stage Chama kundi lao lilikuwa na Wydad, walikuwa Zesco, walikuwa Ahly, walikuwa na ASEC Mimosas.
Ndio.
Wydad walishika nafasi ya kwanza na alama zao 11, wakifunga mabao 6 wakiruhusu mabao 3.
Ndio.
Zesco walishika nafasi ya pili wakamshusha Ahly, wakawa na pointi 9. Ahly akafuatia na pointi 7, na pointi 6.
Ndio. Aha.
Sio, unanielewa? Alafu ASEC akamaliza na pointi 5.
Ndio.
Zesco walifunga magoli 10 kwenye group stage wakaruhusu 9. Ahly alifunga mabao 6 akaruhusu 7.
Ndio.
Na ASEC alifunga mabao 5 akaruhusu 8. Sio, unanielewa?
Ndio.
Na katika mchezo ambao uliwakutanisha Ahly na Zamalek yote miwili, mchezo wa kwanza ulipigwa kule Cairo, Misri, ambapo Ahly walitoka 2-2 dhidi ya Zesco United, mabao ya Ahly yakifungwa na Rami Rabia na Emad Moteab.
Ndio. Yes.
Wakati huo mabao mawili ya Zesco yakifungwa na Jesse Were.
Yes. Yes, Were nyota yule wa Uganda yule kipindi hicho, Yes Were.
Naam. Sio, unanielewa? Sasa mechi ya marejeano pale Zambia, sawa, Zesco wanashinda 3-2.
Ndio.
Mabao mawili anaweka kambani Clatous.
Yes, Were. Kumradhi ni Kenya. Yes, Were.
Kenya. Sasa
Unajua Kenya, Uganda, majina yao yanafanana sana.
mechi ya marejiano Juni 20, 2016 pale Zambia, Zesco anashinda bao 3-2.
Ndio.
Bao 2 kambani anaweka Clatous Chota Chama na anawazuia Ahly kwenda hatua inayofuata.
Chota Chama. Kwa Chama
Bao moja likifungwa na John Chingadu.
John Chingadu. Ndio.
Wakati mabao mawili ya Ahly yakifungwa na John Antwi, na Nigeria mmoja hivi.
John Antwi. Ndio.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo ana records nzuri na ni huo msimu alifunga mabao 4
Mwamba Lusaka huyo. Dhidi ya Ahly.
Mwamba wa Lusaka.
Au ndio.
Kwenye group stage alifunga mabao 4 kwenye huo msimu ambao Mfono Udo wa Enyimba alifunga bao 9 akiwa mfungaji bora. Sawa.
Ndio.
Reda Haju wa Wydad mabao 6. Idris Mbombo Ngafu kutoka Zesco mabao 5, anafuata Clatous.
Idris Mbombo huyo Azam.
Yes. Anafuata Chama mabao 4.
Bwana we.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo ana records nzuri dhidi ya Ahly. Yeye ndiye aliyeizuia Ahly kwenda hatua ya nusu finali.
Bwana we.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hayo ambayo yanazungumzwa na mwamba ambao amekuwa nao, tusubiri kuona leo maajabu. Anao uwezo wa kuipeleka Simba nusu finali.
Mwamba Lusaka huyo. Kwa rekodi hizo ambazo pengine umewapa wasikilizaji, inawezekana wanamfahamu Chama zaidi akiwa ndani ya kikosi ya Simba, lakini akiwa huko Zesco ameshafanya makubwa, kashacheza nusu fainali, kashamzuia Ahly.
Ashacheza nusu finali.
Kwa hiyo ana rekodi kubwa. Ahly wao wenyewe wanamfahamu Mwamba Lusaka
Ana record kubwa kubwa kubwa. Na mechi ya nusu finali walishinda nyumbani dhidi ya Mamelodi 2-1, wakaenda kufungwa 2-0 Afrika Kusini.
na Mamelodi, wakatolewa,
Yes. Mamelodi akaenda kukutana na Zamalek akashinda kwa aggregate ya 3-1, akachukua ubingwa 2016.
wakachukua ubingwa. Kwa maana kwamba kina Clatous Chama na Zesco kipindi hicho kama wangekomaa kidogo tu angeenda kuchukua ubingwa.
Kucheza fainali au kuchukua ubingwa kabisa.
Sawa. Sasa hizo ni rekodi tamu sana ambazo zinamzungumzia Mwamba Lusaka ambaye kwa sasa amerejea kwenye ule ubora wake.
Ndio.
Unajua Chama tangu msimu ule 2020 21, 21, 22 anaondoka Simba anaenda RS Berkane. Kule Berkane alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Alikuwa akipewa nafasi anaenda kuonyesha ataasisti au atafanya lolote, lakini alivyorejea Chama alianza kuanza kuregain taratibu taratibu. Gari lake limechochea. Chama msimu huu sasa amekuwa mtamu zaidi kwenye timu ya taifa, lakini kwenye amekuwa mcharo kwenye ligi kuu anafanya mabalaa, lakini pia kwenye michuano hii mikubwa Chama huko ndiko ambako huwa anaenjoy kucheza.
Amekuwa mchalo. Ndio.
Najua hata kwenye maisha kuna level fulani bana, ukifika unatakiwa unakuwa unatembea na watu wa level yako. Yaani unatembea na watu wa level yako bwana.
Ndio. Ya.
Kwa hiyo Chama anatembea na watu wa level yake kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika. Jana wameitwa yeye pamoja na Saido, kila mmoja kwenye nafasi yake. Ameitwa Chama akazungumza pale na Abdak Benchikha, amepewa pale majukumu, lakini kumbuka wakati Benchikha anaingia bado alikuwa hajamuelewa Clatous Chama. Mambo yakatokea hapo katikati, lakini the more anaendelea kuendelea kukinoa kikosi cha Simba, anagundua hakuna mchezaji kama Chama.
Chama.
Why na nataka kumchukulia Chama poa kama second option. Baadaye akagundua kwamba there is only Chama in this club. Sasa Chama yule pale na Saido ameitwa. Kwa nini Saido ameitwa? Akawa anazungumza jana na kocha Abdak Benchikha.
Experience.
Experience.
Experience, mchezaji kiongozi, mchezaji ambaye ana exposure kubwa.
Ndio.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza nje ya bara la Afrika.
Naam.
Kuna siku nitawaletea record. Unajua watu wanamchukulia Chama. Chama amecheza Israel ila watu hawajui. So ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vitu vikubwa katika kari yake wakati ambao alikuwa kwenye fomu ya hali ya juu sana. So mchezaji kiongozi ndani ya uwanja.
Chama au Saido?
Saido, namzungumzia Saido.
Saido amecheza hadi France huko.
Chama ndo kacheza Israel, lakini Saido ndo kacheza Ulaya mataifa matano. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo kuitwa kwa Saido ni mwalimu kutaka kuona wao ndo ambao wanaweza wakaibeba timu na kuamua nini ambacho wanaweza kukifanya, sio? Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo Chama tunajua umuhimu wake na yeye ndo anaamua na namna gani ambavyo Simba wanaweza akashinda. Lakini Saido ni mtu ambaye of course mara nyingi watu huwa wanamlaumu, lakini kuna kitu ambacho anakiofa timu na mwalimu anahitaji kuona kila ambacho anakiofa timu basi akiofe mara mbili zaidi. Naamini mwalimu anahitaji kuimaliza mechi hapa ili asiwe na mzigo mzito sana wa kwenda kukabiliana nao kule Cairo, kitu ambacho kitamfanya aweze katika mazingira mazuri zaidi ya kuweza kutinga hatua ya nusu fainali.
Okay.
Ya, na magazeti mengi leo ni Simba Ahly.
Sawa. Ndio.
Gazeti Nipashe wameandika Simba Ahly ni zaidi ya vita, makocha wafunguka, ni mechi ngumu, rekodi African Football League yatajwa.
Kabisa. Na rekodi ya African Football League hawa wawili wote walishindwa kufika mbali kwa sababu Simba na Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Ahly wao ndo walitangulia.
Ndio.
Mnyama anakuja na level scoreboard, Kibu Dennis, Sadio Kanouté anamaliza ile kazi. Lakini wanaenda Cairo International pale, Ahly wao ndo wanasawazisha, wanachomoa kwa mnyama.
Yeah.
Ngoma inaenda 1-1.
Yaani michezo yote miwili Simba alideserve kushinda kwa namna ambavyo alicheza.
Ni kwamba labda gari lake lilikuwa halijachanganya, maana pia hata ligi zilikuwa hazijachanganya.
Inawezekana waliwaheshimu sana Ahly
Lakini pia kipindi hicho Simba bado walikuwa hawajapata uimara pia kwenye safu yao ya ulinzi. Walikuwa na ile tabia kufunga na kuruhusu kufungwa.
na kuruhusu mabao. Yes.
Lakini this time wana uwezo huo wa kuweza,
Tokea Benchikha amekuja,
ndio
Simba wameruhusu mabao mawili
ya michuano ya ligi ya mabingwa.
ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ameruhusu bao dhidi ASEC.
1-1 dhidi ya ASEC Taifa na 1-0 dhidi ya Wydad Away.
Yes. Yes, uko sawa.
Yeah.
Tangu amepewa mikoba Black Benchikha. Kwa hiyo ni mtu
Na ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao machache zaidi.
ndio.
Wakiongoza wale wa Angola, Petro de Luanda, hawajafungwa kabisa. Ahly kafungwa bao moja, Mamelodi moja, anafuatia Simba.
Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba hii mechi ya leo inaenda kuamuliwa na mbinu za makocha, lakini rekodi za Ablak Benchikha zinambeba kwenye mechi ya leo dhidi ya National Ahly, wakati rekodi za Chama zinambeba dhidi ya Ahly, rekodi za Ablak Benchikha zinambeba pia dhidi ya Ahly.
Ndio. Naam.
Benchikha amefanya vizuri, amemtoa Ahly na akachukua ubingwa mbele ya Ahly ya Super Cup akiwa na Usma Alger. Tena kipindi hicho Usma ndo alikuwa amechukua ubingwa wa Confederation akiwa RS Berkane, kamgonga Ahly, kachukua pia Super Cup.
Yeah.
So ni mtu ambaye anawafahamu in and out na ameshacheza naye kipindi akiwa anafundisha Raja Casablanca, Berkane, maeneo tofauti tofauti alikopita, si ndio? Kwa hiyo anawafahamu zaidi, na kinachouma kichwa zaidi National Ahly, nijaribu kupepesa kuangalia angalia kuperuzi, nikagundua kwamba Ahly kwa miaka hivi karibuni wamebadilisha sana makocha.
Na. Naam.
Sasa makocha waliopo sio makocha ambao wanayo falsafa ya Ahly inavyotaka.
Ndio.
Ni makocha ambao wamepewa kwa ajili ya kwenda kutazamwa tu. Yaani hawakai, ukipigwa unaondoka, ukipigwa unaondoka. Kocha ambaye kidogo alifika akapeleka mwanga ni Pitso Mosimane kutokea bondeni kwa Madiba. Watu kwanza walimchukulia poa Waarabuni pale, unajua tena Waarabu eh.
Lakini pia Marcel Koller naye ameweka msimu uliopita akachukua ubingwa wa Afrika.
Marcelo Kola pia ameka kachukua ubingwa.
Yaani licha ya kuwa unajua Ahly walichopoteza ni ile falsafa yao, lakini kupata matokeo na kuchukua vikombe kuko pale pale.
Sasa issue ni kwamba wanakutana na kocha ambaye anawafahamu zaidi na amekutana nao zaidi na amewafunga pia, na sio tu kuwafunga, kachukua title mbele yake.
Naam.
Sasa.